Jamani, tumekuja tena hapa.
Mm, mm.
Wadada waliokuwa warembo makahaba, sana sana waliokuwa makahaba tuseme ni hawa waliokaa wawili marafiki hawa. Watumishi wa Mungu hawa wawili, hawa ndo wametoka kabisa kwenye ukahaba pure na maisha machafu sana.
Mm. Mm. Ndio.
Lakini leo hii kutoka kwenye ukahaba na kuwavalisha nguo hizi alafu wanameremeta. Jamani, ukituangalia sura utafikia hakuna aliyepita kwenye ukahaba.
Kweli.
Yaani utafikiri wote tuko sare.
Tumezaliwa kwenye nyumba za kichungaji.
Utafikiri tumezaliwa kwa nyumba za kichungaji, lakini kumbe ni shida tupu.
Na
Mnasemaje watumishi wa Mungu yani?
sisi tunamshukuru Mungu sana sana kwa sababu unajua kuokoka ni jambo moja.
Alafu na kuangalia mode. Yaani na kuangalia toka ndani ya moyo yani. Sio natania.
Sawa. Kuokoka ni jambo moja, lakini kufanya mtu aendelee na wokovu ni jambo lingine, kwa sababu mtu anaweza kaokoka akaenda vile vile alivyo kanisani na akabaki na mavazi yale yale na akabaki na nguo zile, yaani muonekano ule ule, lakini kuokoka kuwa kiumbe kipya, kama tunasema ya kale yote yamepita na tabia za kale zimepita.
Tabia za kale. Mbaya mbaya.
Ina maana mavazi ya kale yamepita, matusi ya kale yamepita, sijui wanaume wa kale na wenyewe tunawacha kule kule.
Matusi. Yeah.
Sasa tunaposema tu kwamba tumemkimbia shetani, tunamkataa shetani na kazi zake zote, sio tunamkataa shetani mdomoni afu tumebaki na mavazi yake.
Sio mdomoni. Tunavunja, tunamkataa. Mungu anaangalia rohoni.
Ah ah.
Sasa Mungu anaangalia rohoni, sisi tunaangalia huku nje.
Naam, kwa tunamshukuru Mungu kukutana na watu ambao wanatusimamia kwenye tabia. Kwa tunashukuru Mungu, mimi nashukuru Mungu sana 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 kwa sababu Waswahili wanasema tabia ni ngozi. Ukikuta mtu amembadilisha mtu tabia, tabia ni ngozi.
Tabia ni ngozi.
Kwaona kuitoa kwa mtu mpaka huyo mtu ni lazima aumie. Sasa na wachungaji wengi huwa wanaogopa kumkwaza mtu, kumuumiza mtu. Lakini sisi tunashukuru Mungu ukali wa Mbarikiwa. Ndio leo hii ukimwangalia Dalibeka alikuwa anavaa vipensi, mimi mwenyewe nilikuwa na
Kweli. Na wembamba huu.
Rebeka.
Wembamba huu.
Vipenzi.
Lakini shetani hawezi kukuonea huruma kwa namna yoyote.
wewe angalia mimi ile picha ambayo nimepiga ile yenye nimepiga nimevaa kisidilia, nimevaa kikao shafu na kinani.
Ziwa liko hadi kiunoni, lakini bado umevaa kaushi.
Napambana na fashion, nimevaa kaushi bado. Sio na nilikuwa nanyonyesha, lakini bado natafuta pose. Kwa hiyo tunashukuru kwa Mungu kunakutana na mtu ambaye anakukunja. Haya mavazi yametustiri sana jamani. Huwezi kujua nani sijui ana umbo namba 6, namba
Yaani jamani, tumependeza.
Sana.
9, namba 12.
Na mimi pia namshukuru Mungu jamani.
Yanatufichia dhambi zetu.
Kwa kweli, namshukuru Mungu sana.
Huwezi kujua huyu ana kifua kikubwa, huyu kinene.
Naam.
Wote tuko sawa.
Naam.
Hapo yani hata kama ulitoka kwa shetani ulikuwa na maziwa kama ulikuwa unanyonyesha majambazi, ukifika huko
Ndio. Wanyonyesha majambazi.
Nye. Ndio hayo matusi mlikuwa mkisikia, mnaanza kuandika.
ukifika huko.
Hivyo.
Tusijipe hiyo.
Tafikiri unanyonyesha yatima, majambazi.
Majambazi.
Lakini tunamshukuru Mungu tulipofika huko Mungu amezidi kutubadilisha sana.
Naam, naam, naam.
Kuvaa magauni sisi haikuwa kawaida yetu. Magauni marefu hivi haikuwa kawaida yetu.
Kwa kweli.
Kama mimi nilikuwa naona kama ni kujiza, yani ushamba. Magauni wanavaa watu wa shamba.
Usinipite Mwokozi.
Lakini namshukuru Mungu ambaye ameweza kutubadilisha na tumezidi kuelewa wokovu ni badiliko ambalo linaonekana, sio ambalo lipo rohoni.
Naam.
Kwa mimi namshukuru Mungu sana kupitia kiongozi wetu vile ambavyo ameweza kutubadilisha. Hasa mimi nikijiangalia leo nilivyo, kwa kweli huwa najionea fahari sana.
Naam.
Na waga nasema moja ya kitu ambacho kimenifanya nisijute kwenye wokovu ni vile ambavyo najifurahia.
Naam.
Nimewahi kujuta kwenye mambo mengi, lakini kupitia wokovu tangu nimeupata sijawahi kujuta.
Kweli.
Kwa hiyo mimi naamini kwamba ukitaka upate wokovu, karibu kikosi kazi cha Injili.
Amen.
Haijalishi tunapitia changamoto gani, lakini ukifika huku mtu wa Mungu utabadilika. Kama mimi nimeweza kubadilika, basi hakuna mtu anayeshindwa kubadilika.
Yeah.
Ndio.
Yeah.
Kwa mimi namshukuru Mungu sana, na haya magauni yametupendeza. Jaishi ni mwembamba, yamenistiri sana.
Yaani geuka, watasema huku nyuma tunaonekana.
Yametusitiri sana.
Wanasemaga kwa Mwakipesile wana maumbo mazuri, kumbe siri yetu.
Jamani, si mmeona? Si mmeona hata tukiimba tu kabisa.
Tuko mbele za Bwana.
Yesu aliniita raha
Itanjo raha ipo kwangu, kichwa chako ukilaze kifuani mwangu.
kifu nile
Nilikwenda kwake mara, yeye jua langu,
ni
ni kila wakati mwanga safarini
safa.
Tunajidai, sio tunajifanya.
Kwa
Amen.
Yaani tunajidai kwa yale mabadiliko kwamba ilikuwa ngumu sana kubadilika.
kweli.
Sana sana.
Kama alivyosema mtumishi wa Mungu pale kwamba tabia ni sawa na ngozi.
Mm.
Kama ngozi tu mtu inaweza kabadilika, inakuwaje tabia?
Mm.
Mm.
Alikuja Cheusi Mangala, mimi nakuangaliaga yani. Alikuja Cheusi Mangala, yani bonge lisilokuwa na fashion, lisilokuwa na utafikiri alikuwa amemkata mkata
Yeah. Mm.
Sio amejichubua.
katakata mahali.
Mm.
Mimi namkumbuka mama, yani huyu ndo alikuwa rafiki yangu nilipofika kikosi kazi.
Hapana. Unamkumbuka? Ah. Sasa unaangalia mtu kama huyu leo hii white white mdada mwe.
Mm. Na.
Nyie watu hatukuwa hivi.
Amen.
Tulikuwa huyu alikuwa kama mbibi.
Sana sana.
Huyu dada alikuwa
Ah,
Kweli
kama mbibi.
sana.
nilijuaga mama mkubwa
Alikuja amevaa amesuka na rasta nakumbuka.
Eh.
na rasta zake
Alijitwisha kuni.
Na mimi nguo za bei unagharamia mpaka 70,000, elfu sana kiatu sana, suti zile 120,000 kuvaa na kiatu kabisa.
ili kwa pale ulivyokuja ulikuwa na nguo 70,000 pale. Yaani mimi mama nilijuaga ni mama ambaye amekuja kuomba msaada.
Kwa kweli mimi mwenyewe sikujua kama yani mume wake ana kimshahara kikubwa kiwango kile.
Kikubwa sana. Mm. Mm.
Lakini nashangaa na walikuwa na mshahara mkubwa sana lakini madeni.
Kwa kweli. Sana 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 sana.
Leo hii tumekuja hapa.
Huko mtaani wanasemaga tushindwe kudaiwa sisi, mbona serikali inadaiwa?
Mm.
Lakini si kupitia ibada hizi hatufuati serikali ambayo imekwama.
Hatuna madeni kwa mtu.
Ah, kwa kweli.
Si tumekwamuliwa kwenye ufahamu.
Yuko Mungu. Yeah.
Mm. Mm.
Yuko Mungu aliye juu ya serikali.
Sisi sio watumwa wa madeni.
Amba akopaye ni mtumwa wa akopeshaye.
Ni mtumwa wa akopeshaji.
Madeni peke yake. Mm.
Si hatutaki kuwa watumwa.
Naam.
Tunakula mboga mboga zetu kiziona hata huko nyuma huku kwa dada Modesta huko kuna mamboga mboga ziko kote huko nyuma ya kamera kuna
Sana sana. Mm. Mm.
Kuna mastrobeli.
mamboga mboga. Mastroberi yako mengi tu ya kutosha.
Na nani?
Kwa si tunamshukuru Mungu kwa neema yake nyingi. Jamani, tuwaage, tunakimbilia ibadani.
Bye bye.
Amen.
Bye bye. Mama, nikutolee au utaikuta?
Kakate basi. Kakate.
Ha. We mama nikajua umekata.